Uhali gani mtazamaji wa EATV popote pale ulipo, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Katika kukuza lugha ya Kiswahili kwa vijana, Meya wa jiji la Dar es Salaam Mstahiki Isaya Mwita Charles ameandaa shindano la utunzi wa mashairi yatakayowashirikisha vijana wa shule za msingi, sekondari, vyuo pamoja na jamii nyingine ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam. Akizungumza leo jijini Dar es Salaam kwa niaba ya meya wa jiji, mwenyekiti wa tuzo ya ushairi ya meya wa jiji la Dar es Salaam Bwana Chata Michael amesema shindano hilo pia linalenga kuendeleza vipaji vya wakongwe wa mashairi, ambalo litasaidia pia kuondoa dhana kwamba utunzi wa mashairi ni kwa wazee pekee.
Mada ya mashairi katika tuzo hii yanahusu jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo mshairi anaweza kuandika chochote juu ya jiji la Dar es Salaam kama mada kuu, lakini mada ndogo ndogo ni kama jiografia ya jiji la Dar es Salaam, karaha na raha za jiji la Dar es Salaam, uchumi wa jiji la Dar es Salaam, utamaduni wa jiji la Dar es Salaam na mambo mengine ambayo yanaikusanya Dar es Salaam. Maanake unaweza ukaenda ukafikiria hata Dar es Salaam ina mchango gani kuhusiana na uhuru wa nchi yetu.
Nimejaribu kulima kipawa kwa masikini, asubuhi na mapema na jembe langu begani, moyo ukashika tamani le mpunga mwakani, kuchuma na jitahidi sina bahati mwenzenu.
Tuendelee kukupekulia Kurasa kwa hili. Wakazi wa maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam wanaotumia barabara ya kutoka Big Brother Manzese kuelekea Mabibo wameiomba serikali kukifanyia matengenezo kipande cha barabara hiyo ambayo imekuwa ikisababisha ajali za mara kwa mara. Wakiongea na Kurasa leo, wakazi hao wamesema wanashuhudia ajali za mara kwa mara zinazohusisha magari na bodaboda, huku waenda kwa miguu wakigongwa na magari au pikipiki kutokana na kukwepa kipande cha barabara hiyo kilichoharibika.
Ili eneo lishatengenezwa zaidi ya mara tatu na wote ikishatengenezwa zaidi ya mara tatu, matokeo yake haishi hata wiki kimeharibika. Kwa hiyo inaonekana kuna tatizo hapa.
Ili tatizo ni la muda mrefu sana, kwa sababu kuna kipindi maji yalikuwa yanatoka kwenye chemba ya maji ile pale, tukajua kwamba ni tatizo la maji, wakaja wakarekebisha hapa. Awamu nyingine pia wakarudia pia kurekebisha, lakini hali inarudia ile ile. Kwa hiyo hatujaelewa tatizo ni maji au tatizo ni upande wa barabara wenyewe.
Matatizo ya mara kwa mara tunaona ajali ambazo za macho tunaziona kabisa, pikipiki wanapata ajali, baskeli wanapata ajali, mvua ikinyesha ndo kunazidi kuwa kubovu. Kwa hiyo mara nyingi kwa kuangalia zaidi kama hapa serikali nafikiri gari zinapita, viongozi wanapita wa serikali na wanapaona. Kwa hiyo kama wanapaona wanakaa kimya, maana sidhani kama ni mwananchi wa kawaida anaweza kufanya chochote.
Tumalizie kukupekulia Kurasa kwa hili. Mama lishe na baba lishe katika eneo la soko la Feri jijini Dar es Salaam wamelalamikia mfumo usio rasmi wa uuzaji wa vyakula katika soko hilo ambao sasa umeonekana kuiathiri biashara ya mama lishe na baba lishe katika eneo hilo. Wakiongea na Kurasa leo, wamesema katika kila zoni ya soko hilo kumeibuka watu wanaojihusisha na uuzaji wa vyakula kinyume na utaratibu uliowekwa na manispaa ya Ilala wa kutambua zoni moja pekee inayohusika na biashara hiyo ya vyakula.
Kwa hiyo sasa hivi zoni zote zile zinahusika na biashara ya malishe. Unakuta mtu ametoka nyumbani, kabeba ndoo yake ya chakula, anafika anatenga anauza na changi chochote kuhusu serikalini. Lakini sisi huku ndo tunaokaguliwa, labda hujavaa uniformu, hujapima afya. Ikifika kipindi cha kupima afya 20,000 tunatoa, tunapima, tunatakiwa tulipe manispaa. Lakini kila tunavyolalamika kila siku maoni yetu, yani manispaa hawatusaidii.
Ushauri ni kwamba lazima tujaribu kudhibiti sehemu ambazo haziruhusiwi kufanya vyakula kwa sababu kulingana na hali ya kiafya. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tu lijaribu kudhibitiwa hilo swala la vyakula holela.
Kipindi hicho tulikuwa tunapata siku laki, 200,000, 250,000, 150,000, ukikosa kwa sababu biashara inakupanda na kushuka. Lakini siku hizi hamna, kila mtu anahangaika hapa alipo. Ila tumeshazoea. Basi ilibidi na sisi tutoke nje kule tukawauzie watu wanapita njia.
Mtazamaji, tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kutazama Kurasa hapo kesho.
Na pia usisite kututumia maoni yako kupitia barua pepe yetu ya kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Elikunda Materu. Endelea kutazama Tinga nambari 1 kwa vijana, EATV.
Kurasa.